Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika Sauti ya Mwalimu. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo nimeonelea nikuletee habari njema kutoka kwa serikali, hususan kutoka kwa Wizara ya Elimu. Kama kila siku ninavyosisitiza, knowledge is power. Yule ambaye anajua na ambaye hajui hawawi sawa. Kwa hivyo nimeona nikuelezee hizi habari njema haswa kwa wale ambao hawakuridhika na matokeo ya mtihani wa kitaifa ya KCSE, na si wale ambao wamepata matokeo mwaka huu hapo mwanzo wa Januari, lakini mtu yoyote ambaye amefanya mtihani huu wa kitaifa tangu pale ulipoanza, kama sijakosea, tangu mwaka wa 1985 ndo KCSE nafikiri ilipoanza. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye hakuridhika na matokeo yake na angependelea kufanya mtihani huu tena, serikali imempatia nafasi ya kufanya huu mtihani mwaka huu katika mwezi wa 7 ama mwezi wa Julai. Na si lazima ufanye mtihani wote. Wengine wanalalamika kwamba pengine masomo fulani hawakufanya vizuri, na mengine wamefanya vizuri, wameridhika na mengine hawakuridhika. Kwa hivyo mtihani huu ambao ni wa marudio kwa wanafunzi ambao hawakuridhika na mtihani mzima, ama pengine hukuridhika na masomo mawili matatu, huu mtihani pia unaweza kufanya, tunasema partial, na kuna wengine ni full. Kwa hivyo pengine hukuridhika na alama yako ya hisabu ama biolojia, ama hukuridhika na alama yako ya chemistry, ama somo lolote lile ambalo ulifanya lakini hukuridhika, unaweza ukajisajili ukafanya mtihani mmoja, ukafanya mitihani miwili, ama ukafanya mitihani yote ambao ulitahiniwa wakati ule ulipokuwa unafanya KCSE. Wale ambao wamefanya mtihani wa mwaka wa 2024 ama mwaka jana, hii ni pia ni nafasi nzuri. Wengine wanalia somo la hisabu hawakufanya vizuri, somo la physics hawakufanya vizuri, na taarifa ambazo tumeziona katika vyombo vya habari ni kwamba wale wamefanya mtihani mwaka jana na kuna masomo fulani hawakufanya vizuri, wanaenda wanafanya, halafu taasisi husika ambazo zinaweka wanafunzi katika vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi kunanakiliwa kwamba waangalie hizi results mpya ambazo zitatoka, kwa sababu sajili za vyuo vikuu na sajili za vyuo vya kiufundi zinafanyika katika mwezi wa Septemba katika vyuo vikuu vingi na vyuo vingi vya kiufundi. Kwa hivyo ikiwa utafanya mtihani katika mwezi wa 7 na pengine matokeo yametoka kabla ya Septemba, una nafasi na wewe pia kutumia haya matokeo mipya katika kusajiliwa na taasisi za serikali kujiunga na vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi. Kwa hivyo hii ni nafasi kubwa, nafasi adhimu ambayo ilikuwa haiko wakati wa miaka iliyopita. Na ewe unayenisikiliza, ewe ni mwanafunzi, ni mzazi, ujue kwamba huu mtihani wa KCSE mwisho ni mwaka wa 2027. Baada ya 2027 sasa 2028 sasa itakuwa ni huu mfumo mpya wa kielimu wa CBC. Kwa hivyo imebaki takriban miaka mitatu tu huu mtihani wa KCSE kumalizika kabisa. Kwa hivyo hata kama wewe ni mtu mzima umefanya mtihani huu miaka 20 iliyopita na pengine hukupendelea ile alama uliopata, basi tembelea afisi za elimu kule kokote uliko, watakupatia taarifa zaidi vipi utajisajili, na pengine kutakuwa na ada fulani utalipa, halafu huu mtihani hutaufanyia katika shule, watakuwa wako na mahali Maalum wametenga katika sehemu mbalimbali nchini kwa wewe kufanya ule mtihani. Kwa hivyo usiseme kwamba mimi sikuweza kuingia katika career fulani kwa sababu kulikuwa na kigezo, sikufanya vizuri katika somo hili ama somo lile. Nafasi hii umepewa na serikali ambao wengi walikuwa wanaitamani kurudia, ima kumbuka mtihani wote, ubadili grade yote, ama somo moja, masomo mawili, masomo matatu, ama yale masomo ambayo wewe unahisi unaweza kufanya bora. Kuna wengine walipokuwa wakifanya mtihani walikuwa wagonjwa. Kuna wengine walipokuwa wakifanya mtihani tunasema walikuwa na utoto wa kuchukulia yale masomo serious. Kuna wengine pengine exam results zao zilikuwa withheld, hawakupewa matokeo yao kwa sababu wengine walishukiwa kuwa walidanganya katika mtihani. Pia hawa wanakubalia kuja kurudia mtihani. Umri si kigezo. Unataka kufanya mtihani, mtihani uko unakungojea. Kumbuka ikiwa uko na maswala zaidi na unataka kujua zaidi, tembelea afisi za elimu kokote kule uliko nchini. Manake kawaida mambo ya mtihani yanayosimamiwa na KNEC mpaka ujisajili mapema ndio upate nafasi ya kufanya huu mtihani. Kwa hivyo nafasi bado iko ya kurudilia huu mtihani, kukupa nafasi na wewe upate grade ambayo inakuridhisha. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.